Tunaweza ongea ma time imeenda.
Asante sana. Kwa majina naitwa
Moshi, tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Time imeenda.
MC Miguna Miguna. Mwanzo nashukuru tena sana vijana wenzangu
Ah, bado mapema. Mapema.
Sawa sawa sawa.
Wacha huyo ongea
kulingana na vile wanavyozungumza.
Sawa, haina shida.
Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi jambo moja ambalo ningelipenda niwapashe ni kwamba tusiwe watu wa kulaumu serikali kila mara.
Tutaongea kesho.
Ile muhimu ni kwamba kama vile mmoja wetu amejitokeza kwa kusema kwamba atatafuta kiti cha UMCA, mwingine pia aweze kujitokeza hivyo hivyo, ndio vijana wengi ambao wako hapa ambao hawana ajira pia waweze
Pena Mtembe.
vijana wengi ambao wako humu ndani waweze kujitokeza, kila mmoja ajitokeze na aweze kuchaguliwa kama kiongozi, ndio tusiwe na hii lawama kulaumu kila au viongozi. Viongozi ambao tunao ni wengi sana, lakini ujue kwamba siasa it is all about interest. Mtu yeyote ambaye yuko pale kuna interest yake. Alipochaguliwa kuna kitu ambaye alikuwa anataka na tayari amepata, ndio maana aweze akakutetea vile unavyofikiria. Kwa hivyo vijana wengi ambao wanalalamika ama ambao wanalaumu rais, msiwe watu wa kulaumu rais kila mara. Rais ana jukumu lake, na kuna wabunge na kuna ma MCAs, kuna viongozi wengi ambao tunao. Kuna yule mwakilishi ambaye anakuwakilisha pale mbele. Kwa hivyo usiwe mtu kwa kulaumu rais kila mara. Mjitokeze na mtafute viti mbalimbali. Mimi naona mnatangaza wale viongozi ambao mnasema kwamba ni wazuri hapa na pale. Nami pia ningelipenda niwapashe kuna kiongozi mmoja ambaye ni bora zaidi na ana akili ndefu Kenya hii, ila hamjakuwa na habari kwamba kuna kiongozi kama huyo. Huyu kiongozi ni kiongozi ambaye anajiita Ali Mbogo. Ali Mbogo ni mtu ambaye alikuwa former mbunge wa Kisauni. Huyu mtu aliweza kuchaguliwa kama mbunge wa Kisauni for only one term. Yale maendeleo ambayo aliweza kufanya katika eneo bunge la Kisauni, alifanya mengi mpaka wengi walishangaa tena sana. Huyu mtu aliweza kuchaguliwa na maendeleo akafanya for only one term, 5 years. Baadaye akaja akatafuta kiti cha ugavana, ingawa aliweza kutatizwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo kwa kuleta mtu mwingine ambaye anaitwa Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko kuungana na huyu jamaa kutafuta kiti cha ugavana Mombasa. Otherwise, mimi nawaambia hivi, tuweze kuangalia viongozi ambao wana maono, ambao wanaweza kusaidia wananchi. Mkishikana wenzangu wa Pwani, mimi nawaomba kwa heshima na taadhima, muweze kushikana na mtu ambaye anaitwa Ali Mbogo, na mshikane na huyo bwana aweze kuenesha maendeleo ikifika 2027. Kwa hayo machache ambayo nimesema, asanti wenzangu wanabunge.